Fanya hili upate ushindi katika maombi. Maombi yamekwisha kujibiwa, lakini kwa nini hauoni majibu? Baada ya kuwa amefunuliwa maono fulani ya siku za mwisho, Danieli alijinyenyekeza mbele za Mungu ili kupata kufahamishwa zaidi juu ya hayo yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli. Basi Danieli akaamua kufunga kwa siku 21, na siku ile tu ya kwanza alipotia moyo wake ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu, maombi yake yalisikiwa na Mungu akamtuma Gabrieli ili kumfahamisha hayo yaliyo ya kweli. Hata hivyo, kwa siku 21 mkuu wa ufalme wa Uajemi alimpinga Gabrieli. Gabrieli anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga kwa siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa wao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Na mwisho, kabla hajaanza kumfahamisha, akamwambia, na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku, tazama, mkuu wa Uyunani atakuja. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Hicho ni kisa cha Danieli 10. Lakini je, kinakupatia picha gani? Kwa kweli lipo pambano kali sana ambalo halionekani kwa macho. Maombi yalisikiwa tangu siku ya kwanza, lakini kuna wazuiao waliozuia majibu yasifike mpaka pale Mikaeli alipoingilia kati. Naam, hata sasa kuna maombi yamekwisha kujibiwa, lakini kwa nini hatuoni majibu? Sasa hilo ndilo tunahitaji kuliangalia na kile ambacho tunaweza kukifanya hata ushindi upatikane. Kumbuka, hii ni AWUUTV. Kumbuka kushare, kulike, kucomment na kusubscribe pia. Ni ukweli usio na ubishi kuwa shetani yupo tena na anafanya kazi, naye anao mawakala na mapepo wake mbalimbali ambao anawatumia kutesa, kudanganya, kuchanganya, kuchelewesha na hata kuzuia baraka, maendeleo na mafanikio ya watoto wa Mungu. Paulo anapoandika waraka kwa Wakorinto anawaambia, lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Ni Wakorinto wa kwanza 16:8 na 9. Hapa kuna mambo matatu ambayo inabidi tuyafahamu. Moja, swala la kufunguliwa malango na kutambua kuwa tumefunguliwa malango ni swala lingine. Mbili, swala la kuyaona hayo malango ambayo tayari tumefunguliwa ni kitu kingine pia. Tatu, swala la kupita kwenye hayo malango yaliyofunguliwa ni swala lingine, kwani wapo wapingao. Ndiyo, kuna malango ya afya, uchumi, malango ya kiroho, mahusiano, ushindi, baraka, mafanikio, kibali na kadhalika, ambayo tayari Mungu ametufungulia. Hata hivyo, sio jambo dogo kutambua kuwa tayari tumefunguliwa na Mungu tayari ametoa kibali, hivyo tunapaswa kuendelea na hatua zinazofuata. Hili ni swala la imani, swala la kuomba na kuamini tayari Mungu ametupatia, na wakati huo kitu hicho hatujakishika mikononi mwetu. Sasa hapa shetani ametamani sana kutufunika na kutujaza kwa mashaka hata tusiamini juu ya ahadi za Mungu za kujibu maombi yetu. Vilevile ni swala lingine kuona majibu ambayo tayari Mungu ametujibu na kufahamu yako wapi malango, yamefunguliwa lini, na tena tunapaswa kuyapitia kwa namna gani. Hapo pia lipo pambano. Shetani ametamani na anafanya kazi kutufunga macho kabisa ili tusione kabisa, ama kutufanya tunapoona tusizingatie kabisa. Je, ni mara ngapi Mungu amekupatia wazo na kukuonyesha kitu fulani unachopaswa kukifanya ama kukianzisha, nawe ukapuuzia ama kusema utakifanya baadaye, na hatimaye ikafikia hatua kikafifia kabisa? Ni mpango wa shetani kuhakikisha tunakuwa wazembe wasiojali na wanaoendekeza mazoea, na ni mpango wake kuhakikisha tunakufa bila kuyafikia makusudi ya Mungu ya kutuumba na bila kuvifikia pia vilele vya Mungu alivyovikusudia katika kufanya kazi. Hata hivyo, baada ya kuwa tumeyaona malango na kufahamu sasa tunapaswa kupita ili kuchukua hazina kubwa iliyowekwa ndani na kuupata ushindi mkubwa ulioandaliwa tayari, shetani bado hataruhusu hilo. Anaweza kukuletea vitu na watu kama kizuizi cha kukuchelewesha ili usipite na kuingia. Tena anaweza kuwatumia watu wako wa karibu sana, ndugu na marafiki pia. Lakini ukifanikiwa kushinda yote hayo, bado pale mlangoni kuna watu, vitu, hali na matukio ambayo ameyaandaa na kuyaweka ili kukupinga. Kwa hiyo haitakuwa rahisi kupita. Kwa kweli itahitaji nguvu kubwa na neema kubwa ya Mungu. Shetani atapambana nawe kwa namna zote, kwani anajua kama atakuacha nawe ukatoboa, tayari utakuwa hatari na mtu wa kuuharibu ufalme wake.
Kama anajua ukipata pesa utasaidia kazi ya Injili, utawasaidia watoto wa Mungu wanaohangaika kuteseka na kufa kwa magonjwa, njaa na kadhalika, na hivyo kuwafanya wengi kuvutwa kwa Mungu, basi kwa namna zote atapambana na kukuwekea vizuizi ili usifanikiwe. Kama anajua siku ukifanya mapatano na ndugu zako, marafiki na waumini wenzako, nanyi mkawa wamoja na kuwa na umoja katika kile mnachokifanya, hivyo kuupata ushindi mkuu na kufikia malengo yenu makuu yenye utukufu kwa Mungu, Shetani atapambana kwa namna zote kuzuia hilo, na akishindwa atapambana kwa namna zote ili kuwachelewesha. Hii vita sio rahisi, hakuna atakayeshinda kwa nguvu zake mwenyewe. Paulo anapotambua hilo anasema, nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 8 na wa 9. Ndiyo, Paulo anachokisema ni kuwa kuna ufumbuzi katika Pentekoste, ili niweze kuuona mlango mkubwa wa kufaa sana niliofunguliwa tayari, na hata niweze kuwashinda wote wapingao na hata kupita kwenye mlango huo. Ufumbuzi unapatikana katika Pentekoste. Lakini je, Pentekoste kuna nini? Tunaporudi nyuma kwa kanisa la mitume, Yesu aliwaambia wanafunzi wakae Yerusalemu mpaka pale watakapoipokea nguvu itokayo juu, ndipo wataweza kwenda na kufanikiwa kwenye swala la Injili. Unaweza kuisoma katika Matendo 1 fungu la 4 na la 8. Na ilipofika siku ya Pentekoste, wote wakiwa mahali pamoja, ndipo walipopokea Roho Mtakatifu. Biblia inasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Matendo 2:4. Baada ya hapo walikuwa na ujasiri mwingi katika kuhubiri Injili, wakahubiri kwa lugha nyingine na watu wengi wakayatoa maisha yao kwa Yesu. Hivyo Paulo anapongojea siku ya Pentekoste anatupatia picha ya kuwa anangojea nguvu ya Mungu, kwani atakuwa na ujasiri na uwezo wa kuwashinda wote wapingao kwa nguvu za Roho wa Mungu tu ndani yake. Ndiposa mahali fulani anasema, maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Isome katika Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 na wa 5. Ndiyo, ni kweli tunaishi katika mwili, tunaona katika mwili, tunatenda na kuenenda kwa jinsi ya mwili. Hata hivyo, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hivyo, ushindi wetu hatutaupata katika mwili. Maana yake ni kuwa kuna wakati kweli tutaweka mipango mizuri na inayoeleweka sana, tena inayoonyesha kuwa itatimia vizuri. Tutaingia katika kufanya kazi kwa bidii na ubora wa hali ya juu. Tutajifunza mbinu bora na hata kutenda kwa ubora ili tupate matokeo bora, lakini bado mambo yatakwenda kinyume na vile tulivyotarajia. Bado ushindi, mafanikio na maendeleo yatakosekana. Kuna wakati tutakuwa na sifa nzuri za kufanya kazi, lakini bado tutakataliwa kazini licha ya juhudi zote tulizonazo. Kuna wakati muda wa sisi kufanikiwa utawadia, lakini bado tutajikuta tuko pale pale, wala hatupigi hatua. Kuna wakati chuki, vita na maneno yasiyo na sababu vitaibuka tu, nasi tutasingiziwa na wakati hatuhusiki kabisa. Kuna wakati ni hatua moja pekee itabakia ili kufanikiwa, lakini ndipo vikwazo, changamoto, vitisho na vizuizi vitaibuka na kuzuia yote. Kuna wakati hatutaona majibu kwa maombi yetu, ama majibu yatakuja kwa kukawia sana na kadhalika. Je, ni kwa nini? Paulo anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Gabrieli alizuiwa na wakuu wa Uajemi kwa siku 21 hadi pale Mikaeli alipokuja kumsaidia, ndipo Gabrieli akaenda kumfahamisha Danieli. Hata hivyo, kwa sababu sisi tunaishi na kuenenda katika mwili, si rahisi kuyaona hayo wala kuviona vizuizi vilivyowekwa katika ulimwengu wa roho. Hivyo katika kutazama na kuhisi twaweza kudhani ni kawaida tu, lakini kwa hakika sio kawaida. Shetani anachukia maendeleo, furaha na mafanikio yetu. Hivyo kwa namna zozote atapambana ili kuhakikisha hayo hatuyapati. Atahakikisha tunaendelea kukosa maarifa mema, tunaugua, tunalia na kuteseka na kutaabika na hata pengine kuangamia kabisa. Sasa ili tushinde, tutahitaji msaada wa Mungu. Itahitaji tu Mungu aingilie kati, la sivyo hakuna ushindi. Wakati fulani tunapambana na watu sana, Tena tumekuwa wenye kulaumu vitu sana. Hata hivyo, tumesahau kuwa shetani huwa nyuma ya uharibifu wote, akimtumia kila mmoja ambaye hajajitoa kikamilifu kwa Mungu kama wakala wake mkamilifu. Shetani alipokuwa ndani ya Petro, Yesu alimwambia, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu. Hii ni vita ya kiroho. Hatuishindi kwa mapanga, bunduki, ngumi, nguvu za kimwili, maneno mengi wala akili nyingi. Tutaishinda kwa nguvu tu za Mungu. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa silaha hizi zenye uwezo katika Mungu, twaweza kuangusha ngome kuu za uovu zilizosimamishwa na Shetani. Twaweza kuangusha ngome za vizuizi na vipingamizi vya mwovu katika yale mema mbingu zilizotuandalia. Hivyo hatuhitaji kupigana katika mwili, bali tunahitaji kuzivaa silaha zote za Mungu. Paulo anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya wapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ni Waefeso 6:11 na 12. Ndiyo, hila za Shetani ni nyingi. Ametamani kutupiganisha, ametamani kututatanisha, ametamani kutuchonganisha, kutuangamiza na kutupoteza kabisa. Ikiwa tunapoingia kutafuta utatuzi tunatumia silaha za kimwili, basi bado hatujaielewa hii vita, na kwa sababu hiyo hatutaupata ushindi kwa vita hii yenye chanzo katika ulimwengu wa roho. Lakini tunapovaa silaha zote za Mungu, tunamruhusu Mungu atupiganie vita hii, na kwa sababu hiyo tutashinda. Ndiposa Mungu anamwambia Zerubabeli kuhusiana na swala la ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu kuwa si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Ni Zekaria 4 mstari wa 6. Hivyo ushindi mkuu hautapatikana kwa sababu tuna silaha bora sana za kivita, tunajua kupigana vizuri, lakini pia hautapatikana kwa sababu walio upande wetu ni wengi, wala kwa sababu ya uzoefu mwingi tulionao vitani, wala kutokana na mapambano mengi tuliyokwisha kuyashinda, bali ushindi utapatikana kwa kujinyenyekeza kwa Mungu na kumruhusu atupiganie. Ni hapo Mungu atatufundisha ni nini cha kufanya, na pamoja naye tutashinda sana. Hapo adui anaweza kurudi nyuma bila hata ya sisi kumkaribia. Vizuizi vinaweza kuondoka bila hata ya sisi kusema neno. Ni kwa sababu mwenye uwezo wote, asiyeshindwa na chochote, aliye juu ya yote na wote, anafanya kazi pamoja na sisi, yuko upande wetu. Sasa tunahitaji kuzivaa silaha zote za Bwana. Tunahitaji kumng'ang'ania Mungu kama Yakobo alivyofanya, hata atupatie ushindi muhimu sana katika hili pambano. Kumbuka, Mungu aweza kumbadilisha Esau naye akatupenda badala tena ya kutuchukia. Aweza kumgeuza adui akawa rafiki. Hebu tuanze na Bwana na kuanzia kwa Bwana kwanza. Paulo anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania 4:16. Wakati tunapomwomba Mungu kwa pamoja na kuutafuta uso wake, Mungu atatupatia ushindi muhimu sana. Kwa umoja wetu kwa Mungu na nia yetu moja mbele za Mungu, tutashuhudia baraka kubwa. Basi tumng'ang'anie Mungu kwa maombi, tumng'ang'anie sana. Mungu atatupatia majibu, tena atatuonyesha ni kwa namna gani amejibu. Na hata siku moja tunapokaa miguuni kwa Mungu hakutakuwa na hasara. Zaidi sana tunahitaji kuzivaa silaha zote za Mungu ili tuupate ushindi huu muhimu wa kiroho kila siku. Lakini je, unazifahamu silaha hizo zote za Mungu ni zipi? Je, unafahamu tunazivaaje na zinavaliwa wapi? Basi nikualike uendelee kufuatilia AWUUTV kwa sababu ni somo ambalo litakuja hivi siku za mbeleni. Kumbuka kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kupata taarifa kila somo linapotoka. Hii ni AWUUTV. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.